Mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji na mfuatiliaji wa update za Jado Trending. It's another time, ni muda mwingine mzuri ambao tunakutana tena hapa kupeana kila updates na habari zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa habari kubwa ambayo ina trend hivi sasa ni kwamba Simba Sports Club pamoja na Azam Football Club wameingia makubaliano ya kubadilishana wachezaji, kwa maana Faisal Salum Abdallah kuja Simba, lakini pia kwa upande wa Simba kwenda Azam Football Club ni mchezaji Libasse Gueye. Libasse Gueye ndio mchezaji ambaye anatarajiwa kubadilishana na Fei Toto. Fei Toto aje Simba, lakini pia Libasse Gueye aende Azam. Maamuzi hayo yametokea baada ya kuwa juhudi za kunasa saini ya Fei Toto moja kwa moja umeshindikana. Basi vilabu hivi vikawa vimeingia makubaliano wabadilishane, Gueye aende Azam Football Club, lakini Faisal yeye aje Msimbazi. Kwa hiyo ndio habari ambayo tumepewa, ndio habari ambayo ina trend na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa ni muda mfupi baada ya Azam Football Club kuposti katika mitandao yao ya kijamii kwamba ndio uamuzi uliobaki kwamba wao Azam Football Club wanamchukua Gueye, Libasse Gueye, lakini pia Simba Sports Club wanamchukua Fei Toto. Na hii imetokea baada ya kuwa Simba wamemtaka Fei Toto kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile. Unaambiwa Simba Sports Club wametoa pesa, watu wamechanga pesa huko, lakini bado juhudi zimegonga mwamba. Sasa wakaona no, tunafanyaje? Tukae tuongee kama matajiri. Unajua matajiri wanakaa wanaongea, wanaelewana. So wakawa wameelewana hivyo kwamba wabadilishane wachezaji, lakini kuna malipo ambayo yapo, kuna malipo ambayo yapo ili kukamilisha, kwa sababu wanavyobadilishana huyu anaenda kule na huyu anaenda kule, lakini hawa wachezaji thamani zao zinatofautiana. So Simba wamefikia hatua hiyo na uamuzi huo wa kubadilisha mchezaji Libasse Gueye kwenda Azam, lakini pia Fei Toto kuja Simba Sports Club. Hii ni aina nzuri ya ubadilishaji wa wachezaji, ni aina nzuri ya usajili ambao tulishawahi kuuona miaka ya nyuma kidogo huko nje, lakini sio tamaduni za mpira kwa sababu mara nyingi wachezaji huwa wananunuliwa moja kwa moja au kupelekwa timu kwa mkopo, lakini kubadilisha wachezaji ni utaratibu ambao sio kama hauruhusiwi, unaruhusiwa, lakini hatujauzoea sana sana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimehappen, ndio kitu ambacho kimetokea. Fei Toto ataenda kuitumikia klabu ya Simba ambako ataenda kuanza maisha yake mapya, lakini pia Libasse Gueye pia ataenda kule Azam Football Club katika viunga vya Chamazi, atakipiga pale Chamazi akiwa na klabu yake mpya ya Azam Football Club. Huo ndio uamuzi ambao wameuchukua viongozi wa vilabu vyote viwili hapa ili waweze kuweka jambo sawa, kwa maana Simba Sports Club wameonekana kumtaka sana Fei Toto, wameonekana kumtaka Fei Toto kuliko kitu chochote. So viongozi wa Simba wakaona no, ili tumpate huyu Fei Toto basi inatakiwa turiski mchezaji wetu mmoja, na Azam Football Club nao wakamchagua Libasse Gueye. Kwa hiyo ngoma ndio ikawa imekuwa hivyo. Kwa hiyo muda wowote wachezaji hawa wataenda, huyu ataenda kule na huyu atakuja huku kwa Simba. Noma sana, utaratibu ambao ni mzuri by the way, kwa sababu unamleta Fei Toto anakuja sehemu ambayo anapendwa na mashabiki, anakuja sehemu ambayo ashakuwa fame tayari. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Yote ya yote ni kwa ajili ya kunogesha mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu Simba, mashabiki wa Simba ni wale mashabiki ambao ni crazy, yani wa mashabiki ambao wana mapenzi ya dhati na timu yao. So ikitokea kama ingetokea amemkosa Fei Toto, basi hawa binadamu wangeumia sana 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 sana. Kwa hiyo kilichofanyika ni kama hatua ya kuwafanya mashabiki wawe proud, lakini pia wa enjoy. Kabla hujaondoka nikukumbushe tu kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia ume turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata updates zetu zote ambazo tunakuwekea hapa muda wowote, saa yoyote na dakika yoyote. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.